Mchungaji, karibu sana ndani ya studio.
Asante.
Amina. Hajawahi shindwa, ni Mungu wa nguvu, ni wa nguvu.
Ndiyo.
Maneno yani ambayo yanabeba uzito mno. Mungu akubariki sana kwa kufika studioni.
Asante. Asante, nashukuru.
Amen.
Asante kwa kunipa nafasi hii ya kufika hapa studio. Nashukuru sana kwa uongozi wote wa SOP TV kuniweza kunipa nafasi hii.
Amen.
Ni fursa kubwa, asante.
Amina. Mpenzi mtazamaji wa The Sop TV, ndani ya nyumba tuko naye mchungaji, mtumishi wa Mungu. Jioni ya leo niruhusu nimbandike jina moja kali, baba wa live recording Mombasa. Manake ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuleta live recording Coast. Kwa hivyo leo tuko na history in the making. Tuko naye mchungaji Pastor Moses Tsuma Oware. Karibu sana mchungaji.
Asante, nashukuru.
Amina.
Nimekaribia na kama vile tumesikia wimbo ukisema Mungu wa mambo yasiyowezekana. Niliambiwa haiwezekani kufanya live recording Mombasa, lakini si yaliwezekana.
Yaliwezekana.
Amen.
Amina.
Ndio.
Sasa basi, bila ya kupoteza muda, tupatie safari hii ya live recording. Najua kwamba ipo si safari ya siku moja. Na kwa kuwa muda umeyoyoma, ningependa tupate as much as we can katika nafasi hii ama kipengele hiki cha mwimbaji wa siku.
Ndio. Okay.
Maana ndani ya Request Show tunakuwa na kipengele hiki cha mwimbaji wa siku. Tunamfahamu mwimbaji, tunafahamu safari yake ya muziki, na pia tunapata kutiwa moyo wale wengine walioko kule, anayetamani kuanza jambo huenda akashawishika kutokea hapa akafanya.
Ndio.
Kama vile leo tunayo sauti kubwa, sauti ya upako ya Mungu wa mambo yasiyowezekana. Hebu tupatie hii safari tupate kuielewa vizuri. Manake kwa hakika it is such a confidence, if you may allow me to say this. It is such a confidence to say we know it is written that with God nothing is impossible.
Nothing is impossible. Yeah.
Lakini tufike mahali ya kusema Mungu wa mambo yasiyowezekana, mwenye kufanya yaliyo hajawahi shinda.
Yasiyowezekana.
Yaani mtiririko pale na maneno pia yamepangiliwa vyema. Karibu sana, tupatie safari yako.
Asante. Kwanza nishukuru na niseme safari ya live recording ilianza nyumbani hapo ilikuwa mwaka wa 2000 after corona. Yeah, when we were just done with the corona ndio nilitunga wimbo huu wa Mungu wa mambo yasiyowezekana. Kuna historia hapo iliyofanya nitengeneze huo wimbo. Sasa kilichofanya nikafikiria live recording ni kwa sababu nilipenda sana nyimbo za Watanzania ambao walikuwa wanaimba, unaona wanaimba kwaya nzima wako juu pale, inapendeza.
Amen.
Mimi nikaenda kuuliza marafiki ambao nilikuwa nao kule Nairobi waweze kuniongoza na kunisaidia kufanya. Lakini cha kushangaza Stella ni kwamba walinipatia budget. Ile budget niliyopewa wakaniambia hautaweza kufanya Mombasa. Ukitaka live recording uje Nairobi ama uende Tanzania. Maana walinipa budget. Kwa mfano lighting peke yake ilikuwa inakuja 200,000.
Lighting.
Lighting peke yake karibu 200,000. Vyombo peke yake wanaambiwa wataniletea vyombo kutoka Nairobi, sijui kutoka wapi, kwa sababu cost hatuna vyombo kama hivyo. Vyombo peke yake vilikuwa vina cost 300,000. Mbali na hiyo kuna producer, nisimtaje jina, lakini producer alikuwa anasema yeye akipewa kazi hiyo anataka 150,000.
Wow.
Hiyo ni ya production. Wanaita ile live production. Alafu kuna post production ambayo nayo ni 100,000. Atachukua zile nyimbo aende azifanyie mixing na nini. So gharama yote kwa jumla ukiongeza na venue ya kufanya kazi hiyo ilikuwa inakuja almost 1 million.
Wow.
Sasa mimi mtoto wa Likoni jamani. Milioni 1 ningeitoa wapi?
Milioni.
So nikaambiwa jambo hili haliwezekani. Wakasema tu ziko studio, unaweza enda utoe 5,000 ufanye wimbo, haina haja ujisumbue, usumbuke, hamjafika huko bado. So niliporudi nyumbani sikuvunjika moyo.
Amen.
Nikamwamini Mungu kwamba Mungu huyu anaweza fanya lile jambo ambalo mwanadamu ameshindwa.
Amen.
Na lile ambalo haliwezekani kwake yeye anaanzia hapo.
Amen.
Mahali mwanadamu amefika mwisho, hapo mwisho wa mwanadamu Ndio mwanzo wa Mungu. Yeye anaanzia pale akisonga mbele.
Amen. Amen.
Sasa niliporudi nikaja nikapiga hesabu zangu, nikakaa na producer mwingine, nikamuuliza ni nini na nini na nini vinahitajika kwa live recording, na akanitajia vile vitu, akanitajia.
Aha.
Nikasema mimi kitu nitafanya, kwanza nitamwamini Mungu, tutachukua timu, tutakutana, tutaanza mazoezi tukiamini ya kwamba Mungu ata make provision.
Amen.
So tukafanya mazoezi, nafikiri ulikuwa ndani ya timu, tukafanya mazoezi, tukafanya.
Amen. Nilikuwa. Yeah.
Ukweli ni kwamba tulikuwa tumeweka tunaifanya Disemba tarehe 5, lakini ile tarehe ikiwa tarehe 3 nilikuwa sijapata fedha za vyombo, malaiti na kila kitu tarehe 3, na mkutano ni tarehe 5, zimebaki siku 2.
Aha. Aha.
Kuna fedha ambazo nilikuwa nimezisubiri mahali, ambazo kuna kazi nilifanya ya serikali kitambo.
Aha.
Sasa kuna fedha nilikuwa nimengojea, natarajia nipewe. Ilikuwa ni zile fedha zije mwezi wa 11, lakini zikachelewa mpaka ikafika mwezi wa 12 tarehe 3 hazijakuja.
Aha. Ooh. Aha.
Kitu nilichofanya, niliamua kuchukua gari langu. Nilikuwa na magari mawili, nilikuwa na gari moja la mke wangu dogo jekundu hivi, nafikiri wengi wanalifahamu.
Aha. Aha.
Sasa ile gari dogo jekundu nikaenda nikamketisha mke wangu, nikamwambia naomba ili gari nilikununulia, lakini nalitaka, naomba nilichukue nikaliuze, niliuze nichukue pesa nilete vyombo vya kufanya live recording, lakini sitakodisha, nitanunua ili wakati mwingine tusikodishe tena.
Aha. Amen.
Sasa nikaa na akili hiyo kwamba ninunue vyombo, ninunue sound ya kutosha ambayo itatosha live recording.
Amen.
Na ukweli nikapata mteja wa lile gari. Ilipofika tarehe 4 niliuza lile gari. Imebaki siku moja, hiyo ni Alhamisi, Ijumaa ndio project iko. Tarehe 4 asubuhi niliuza lile gari. Nilikuwa nishaweka order Nairobi, vyombo vilikuwa vimepakiwa wiki nzima, vinangojea tu nilipe vitoke. Sasa Mungu akasaidia, ile pesa ikapatikana, nikaituma moja kwa moja, vyombo vikaletwa jioni ile, vikafika Mombasa, tukaanza kufunga vyombo, tukafunga vyombo.
Aha. Aha.
Ilipofika tarehe 5 mwezi wa 12, sasa tuko 2026, ilikuwa 2024, 2024 December, tukawa tumejipanga.
Yes.
Vyombo vichache tu nikakodisha, vichache, digital mixer nikakodisha, na watu wa kamera ndio nikawakodisha wakaja, lakini kila kitu, sound yote, kila kitu nikanunua, tukaweka, tukafanya.
Amen. Amen.
Ilipofika asubuhi yake kumaliza ile live recording, asubuhi ilikuwa Saturday, nikapigiwa simu na sana wale watu wa serikali wakiniambia, tupatie account namba zako, pesa zako zimekamilika, tukulipe. So tukapewa nikapeana account number, wakaweka pesa ambazo zilikuwa zinazidi ile kiwango niliuza gari. Asubuhi ile tumeamka kutoka kesha, tumechoka, ilikuwa kazi nyingi. Saa 5:05 nikaondoka nikarudi mjini, nikaenda showroom, nikachukua gari la mke wangu nikalirudisha, nikanunua lingine sasa zuri zaidi.
Kalipiga. Amen.
So hapo ndipo maana ya ule wimbo wa mambo yasiyowezekana.
Amen.
Huyu Mungu alikuwa ananijaribu aone kweli nitafanya nini, lakini imani yangu haikutoka kwake, na nikaamua kuchukua hatua zaidi ili yale maono yaweze kutimia.
Amen. Amen.
Na hivyo tukafanya pwani nzima, tukafaulu kuwa wa kwanza kufanya ile live recording, japo haikuwa rahisi.
Amen.
Ilihusisha Mungu sana na watu ambao walikuja kunisupport sana sana, kundi langu la Worship Outburst walifanya support kubwa sana, na mke wangu kuruhusu niuze gari ilikuwa ni jambo la kutia moyo sana.
Amen. Amen.
Na finally tukafaulu, nyimbo zimetoka, watu wamezipenda, zimeenda, na hivi sasa pamekuwa mahali pa live recording. Hata juzi tumekuwa na nyingine, wapendwa wengine waliungana wakaja wakafanya live recording, wakakodisha venue, wakafanya.
Aha.
Sasa inawezekana sasa hata kwa mwimbaji mdogo.
Amen. Amen.
Kuna vijana wadogo walikuja, mtu ana 30,000, jana juzi alifanya live recording.
Aha.
Mtu anakuja na 40,000, tunampangia vyombo, tunampangia anafanya.
Wow.
So yale ambayo yalikuwa hayawezekani, ambayo nilipewa gharama ya milioni 1, saa hizi kwa uwezo wa Mungu 30,000 mtu anafanya wimbo wake.
Amen. Aha. Amen.
So ni Mungu kweli tunaye yasiyowezekana.
Kwa mambo yasiyowezekana. Amina. Mchungaji, kidogo turudi hapo. Ulimfuata mkeo na ukamrai ama ukamsia kwamba naomba tuliuze hili gari, na akakuruhusu kuuza gari.
Ndio, alikubali.
Alikubali kwamba uliuze gari.
Kabisa.
Kwa maana nyingine, mke ambaye Mungu aliyekujalia naye anaamini ndoto yako na anakusupport.
Sana sana, ananisupport sana. Kama kuna mi husema katika mambo yote ambayo anafanya mtu, kama kuna jambo moja nilifanya right ni kupata yule mke.
Amen. Utukufu kwa Mungu.
Kati ya mengi ambayo nimeyafanya sawa, mojawapo ni kumpata yule mke.
Amen.
Yaani amekuwa support kubwa sana katika maisha yangu na hasa katika huduma.
Amen.
Ametembea nami hata leo ameniambia tu, kwa sababu sasa alikuwa ameenda mkutano mwingine, so ikabidi aniruhusu nije, lakini labda angependa tuje pamoja.
Amen.
Kabisa.
Amina. Na nafahamu pia yeye ni mwimbaji.
Ni mwimbaji, hata kuna nyimbo kadhaa ambazo ameimba pia pale kwa live recording ambazo tuliziweka kwa channel ya Worship Outburst na zingine ziko kwa channel yangu. Ni mwimbaji mkubwa kabisa.
Amen.
Mungu amembariki na sauti, na zaidi ya kuwa mwimbaji ni mwalimu wa sauti.
Kweli kabisa.
Yeye ni mwalimu wa sauti. Sasa hata nikiwa na kwaya, yeye ndo anaifundisha sauti.
Amen.
So tunasaidiana kazi.
Utukufu kwa Mungu. Utukufu kwa Mungu.
Amina.
Natumai mtazamaji umemsikia ndugu yetu mchungaji, mtumishi wa Mungu. Ako na kanisa lake anasema, na pale katika ukumbi ambao ako nao, Mungu amemjalia neema, umekuwa ukumbi wa live recording. Yaani ukihitaji na wewe leo hii unaweza ukafanya. Kwa hivyo basi, kwa ajili hiyo, acha tumshukuru Mungu Mombasa, kwa sababu, na hata si Mombasa tu bali pwani nzima, kwa sababu ya kutunukiwa na neema hii ya kwamba mtu alichukua hatua, na baada ya kuchukua hatua leo hii yale yaliyokuwa hayawezekani, kitu ambacho kilisemekana kwamba Mombasa hakitawezekana, leo hii kinafanyika kwa utukufu wa jina la Bwana. Anaposema kwamba hata juzi tumekuwa na nyingine, ni kumaanisha sasa zimekuwa kadhaa. Basi jina la Bwana libarikiwe kwa ajili ya hiyo.
Amina.
Zizima, aha, jazwa.
Jazwa, nyeshewa.
Amen, amen. Mchungaji, karibu tena.
Naam. Asante.
Wimbo huu ni wimbo pia mwingine mkali. Na je, inatosha kusema kwamba kutoka pale live recording 2024 December umesema tarehe 5, kutoka pale kwa sababu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana, lazima kuna tune ambayo imefanya vizuri kuliko zingine.
Ndio, ndio. Ndio.
Katika zile tunes ambazo ulirecord pale ile siku, katika hizo ni upi unaosema ni wimbo ambao umebaki sasa masikioni mwa watu na umebaki katika himaya ya watu, yani watu wameupenda na wameushika vizuri?
Ni wimbo huu wa Loa, ambapo Loa inamaanisha uweze kufunikwa na maji, ni kama utote. Neno lingine la Kiswahili ni kutota.
Aha.
So wimbo Loa ni wimbo ambao mimi mwenyewe binafsi naupenda, nimeweza kuutunga na nikaupenda.
Aha.
Pili, ni wimbo ambao umependwa na watu, umetembea, umeenda sehemu nyingi, hata sehemu ambazo sijafika. Na ni kwa sababu ya maneno yake, maneno ya wimbo. Kuna mahali inasema, kuna mahali ibada hufika, mapambo yakakosa haja.
Aha.
Kuna mahali ambapo moyo huguswa, mwili huu mwili ukajisahau. Na hapo mahali ni wapi? Ni sirini pa Mungu, kilindi cha roho, ambapo pana uzito wa uwepo, mahali ambapo moyo uloa.
Amen. Aha. Uloa. Wow.
Sasa hayo maneno peke yake ni maneno ambayo hayapatikani hapa juu juu, yanapatikana ndani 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 kabisa.
Hivi hivi kweli. Amen.
So ni wimbo naupenda, naamini watu wengi pia wanaupenda wimbo Loa.
Amen. Na maneno haya, hii storyline, manake unaambiwa kwamba wimbo ndio utoke.
Ndio.
Kama wimbo ambao tumetangulia pale mwanzo, Mungu wa mambo yasiyowezekana, mwenye kufanya, tayari ile storyline inashika mtu.
Ndio. Ndio.
Sasa wimbo huu pia unapoanza tu, kuna mahali ibada hufika, pia maneno hayo yanabeba uzito, yanashika mtu. Sasa mimi natamani kujua nyimbo hizi ni umeshikilia Biblia alafu unaanza kuandika wimbo, umelala, unatembea, ama uko hapo sirini mwa Kristo ndio unapotunga nyimbo? Haswa wimbo huu uliupokea vipi? Mistari hii ulipangapangaje ama uligoogle? Najua kuna AI. Ulitoa wapi maneno haya?
Wakati nikitengeza wimbo huu hata AI ilikuwa haijafika.
Aha.
Well, ni wimbo ambao niliupata, nyimbo nyingi hizi ambao nilirekodi 2024 nilizipata wakati wa corona. Wakati ule ambapo kanisa zilikuwa zimefungwa, watu hawaendi kanisani.
Aha.
Mimi binafsi nilikuwa naondoka nyumbani kwangu naenda kanisa yetu ilikuwa kule Shelly Beach. So naenda huko Shelly Beach, ninakaa kanisani peke yangu. So wakati huo nilikuwa na muda mwingi wa kumtafuta Mungu.
Amen.
Na katika huko kuzama na kutulia kilindini ndio nilipata hizi nyimbo.
Aha. Amen.
So huu wimbo wa Loa ilikuwa mojawapo ya zile nyimbo, Mungu wa Nguvu na nyimbo nyingine nyingi nilizipata zote wakati ule wa corona.
Amen. Aha.
Na nilispend sana time kwa sababu wakati huo tunakumbuka kulikuwa na curfew, watu hawatembei, mipaka ya county zimefungwa, so huwezi enda mahali popote, kazi zimefungwa.
Aha. Aha.
Kazi yangu mimi ilikuwa imefungwa, nilikuwa na biashara ya shule ikawa imefungwa, kazi yangu ya kuenda kuchimba visima imefungwa. So nikawa nina muda mwingi wa kukaa na kutulia, ikanibidi sasa nikae kanisani nikimuomba na kumtafuta Mungu, ndio nikapata hizi nyimbo.
Amen. Amina. Kwa hivyo nyimbo hizi zilitoka huko kilindini paroho penye uzito wa uwepo ambapo moyo unaloa ama unatota.
Huko kwa roho kabisa. Hapo hapo ndio zilitoka.
Amina. Wimbo huu ulipotoka, siku si nyingi tukausikia tena katika live recording nyingine. Najua kwamba ni tune kubwa, Mungu amekujalia neema, na kwa neema ukiona kwamba imefika mbali kiasi kwamba mwingine anaitamani anaichukua.
Yeah. Ndio.
Achana na mambo ya kwamba amechukua na ruhusa ama bila ruhusa, lakini kiasi kwamba nimependa wimbo wa mchungaji mpaka nami nakuja na uimba, ulijisikiaje?
Well, nilimshukuru Mungu kwanza kwamba amenipa uwezo wa kufanya wimbo ambao unaweza ukapendwa hata mbali, kiasi cha kwamba mtu akataka hata kuimba na yeye na aufanye kama wake.
Amen. Aha.
So ilionyesha kwamba kuna uwezo ndani yangu ambao ni mkubwa sana, unatamanika, kwamba unaweza toa kitu kikatamaniwa.
Amina.
Si wengi ambao unaweza toa kitu kikatamaniwa.
Kweli kabisa.
So hivyo ndo nilihisi kwamba nina uwezo mkubwa, pia nikaacha kujiona duni, nikaacha kujiona mtu tu hapa, kumbe naweza tunga kitu ambacho kikatamanisha mtu mpaka akakichukua kama chake.
Amen. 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 Nafahamu kwamba kwa sababu ilikuwa katika public domain kwa social media platforms, ilifanyika bila ruhusa yako, na sawa yenyewe KECOBO ina protect mwimbaji.
Ndio. Ndio.
Mwimbaji aliye pale nje ni vyema kujua kwamba Kenya Copyright Board ina kuprotect kama mwanamuziki. Kwa hivyo pale una uwezo wa kwamba ukasue huyu mtu na ukamshtaki, na kwa kweli ni kwamba kuna manufaa makubwa.
Ndio.
Sasa sijui kama ulifuata hizo taratibu na ukadai ule wimbo ama ulifanyaje mchungaji? Maana wewe ni mchungaji pia, nafsi zinakungoja tusikie ulifanya fanyaje. Kuna mtu pale naye wimbo wake umechukuliwa, hajui afanye nini.
Hajui afanye nini. Kweli ni swala nyeti. Naposema ni swala nyeti ni kwa sababu liko na upande wa sheria na liko na upande wa kibinadamu.
Yes.
Sasa ukweli ni kwamba ni makosa yalifanyika.
Aha.
Aliyechukua ule wimbo na akaurudia alifanya makosa, kwa maana hakuomba ruhusa na wala mimi sikumpatia ruhusa.
Aha.
Tuliona tu kwamba unatembea. Watu wengi walivunjika moyo, especially kundi langu ambalo walispend sleepless nights wakifanya mazoezi. Ilikuwa ni jambo la kutatiza.
Aha.
Lakini baadaye lawyers wakalichukua hili jambo wakalipeleka kisheria, tukaketishwa chini, tukazungumza, Na kila mtu akaongea upande wake, na yule dada akaomba msamaha. So alipoomba msamaha, Biblia inatuhimiza kwamba tusamehe. Ijapo isiwe tabia kwamba mtu achukue wimbo wa mtu alafu aje aombe msamaha. Isiwe tabia. Huyu ni mimi ambaye nilifanyiwa hivi. Wakati mwingine anaweza fanyiwa mwingine ambaye hana roho kama yangu na kukaenda vibaya.
Kweli.
So kitu ambacho tulifanya ni kwamba tulimpatia nafasi yule mwimbaji, badala ya ashurutishwe na sheria alipe kisheria, tulimpa nafasi yeye mwenyewe ajue vile atakavyo compensate timu ile ambayo ilishughulikia huu wimbo na wakati ule wa live recording ya 2024. So akaomba tumpe nafasi, atajipanga, kisha yeye mwenyewe atafanya compensation, kwa sababu kuna waimbaji wengine waliingilia jambo hili na wakaniomba nisilipeleke kikotini, akiwemo baba wa muziki Tumaini alikuwa pale na wengineo ambao waliomba. So nikawaheshimu kwa sababu pia ni watu ambao wametangulia kimziki na ni baba hapa Kenya wa mziki, Pastor Tumaini na wengine, na kwa sababu mimi pia ni mchungaji na pia ninaongoza wengi. So tukampa nafasi ili yeye mwenyewe ajipange na aweze kucompensate wale ambao hawakulala usiku, waliofanya mazoezi, mimi niliyetunga wimbo, gharama za live recording. So akajipanga na naona bado anaendelea kujipanga, labda siku moja tutakuja kumsikia amefanya kitu, lakini tulimpa nafasi.
Amen, amen.
Ila kwamba mimi nilimpa nafasi, ni mimi nilimpa kama mimi.
Yes.
Lakini jambo lile lingeenda kisheria, ingekuwa kesi kubwa na angelipa gharama kubwa sana, kubwa sana. Na hata wimbo ule ulikuwa tayari YouTube umesha flag, ulikuwa unashukishwa, ulikuwa unatolewa.
Yeah.
Mimi ndio nikaandika nikasema kwamba kuna mazungumzo tuko nayo, kwa hivyo msiutoe huo wimbo. Kwa hivyo tunaendelea kusubiri tuone itakuwaje, lakini mwingine asirudie.
Amen. Amen. Aha.
Asirudie kufanya jambo kama hili.
Amen. Amen. Maana dalili zote zinaonyesha kwamba kuna uwezekano wa kuwa ajipange afike na kuna uwezekano wa ajipange na asifike.
Kweli, kweli.
Lakini kwa maana nyingine uliamua tu hii acha ikae kwa utukufu wa Mungu, acha chuni iendelee kugusa mioyo ya watu.
Acha chuni iendelee kabisa.
Maana ukweli ni kwamba ladha ambayo ulio nayo nikichukua mimi nitaongeza ladha kidogo, kama vile tulivyosikia chumvi imeongezeka pale.
Kabisa.
Kwa hivyo basi, mpenzi mtazamaji, natumai ya kwamba umesikia ya kwamba kama vile tulivyoanza na kusema, Hillary, natumai bado umetegea kuhusu kuact na kureact. Sasa mchungaji Moses aliamua tu yeye act, hakureact. Ndio maana hatua za kisheria hazikufuatiliwa. Maanake kwa kweli ukweli ni kwamba inapofuatiliwa sawa, saizi hata mchungaji angekuwa Likoni, sijui ungetupa bye bye ama ungekuwa umeweka nani uwanja wa ndege pale kwako, lakini basi aliachilia tu ili kwamba Bwana atawale, ili wimbo huo uzidi kuwabariki wengine. Basi mchungaji, kabla tutoweke studioni, maana muda wetu umesha kwisha, kabla tutoweke hapa, kuna mwimbaji pale, kuna mshirika pale, tuseme tu muumini yuko pale na amekuwa akimtazamia Mungu kwa kitu fulani, na umetuambia kwamba neema ipo. Mungu wa mambo yasiyowezekana yupo, anatenda. Pengine tu utupatie taswira tu kidogo ya huyu Moses ametoka wapi kwa dakika tu chache. Manake sasa tunakujua, umesema una kazi ya kuchimba visima, kazi nzuri ya serikali. Kama unaweza ukapata mshahara mmoja, ndio ni wa kazi ndefu umefanya alafu ikadelay, lakini ikija ukaweza kununua gari si pesa kidogo. Najua si tenda za kila mara.
Ndio.
Lakini kando na kwamba huyu ni mtu anayepata tenda ama aliyekuwa akipata tenda za serikali, kando na kwamba we ni mchungaji, kando na kwamba umefanya live recording ya kwanza na sasa zinaendelea, this guy, this man, where did he come from? Was he this strong all the way through? Ama kumeanzaanzaje mpaka akakutana na Yesu na maisha yamekuwa hivi? Ili kwamba tupate kutia mtu moyo pale. Maanake wanasema ukiona vinaolea vimeundwa, na kuna ile process ya kuundwa. Sisi tunaona live recording, lakini wewe unaona ile gharama na umetuhadithia kidogo ile gharama. Lakini kando na hiyo, kuna mtu sasa anasema lakini huyo ako well able, ndio maana aliweza kufanya vile, mwingine asingeweza. Lakini sasa we want to know the guy, that Moses now.
Where was he like some 15 years ago, 20 years ago?
Ndio.
Tupatie tu taswira fupi wakati tunapotamatisha, alafu tutaweza kuomba na mtazamaji.
Asante. Safari yangu inatoka mbali sana, lakini nianze kwamba mimi ni mzaliwa wa Pwani, nimezaliwa Likoni.
Aha.
Hapa tuko na mpya, ndio mahali nilizaliwa. Nimekuwa hapa. Mimi wazazi wangu hawajakuwa na uwezo mzuri wa kifedha. Nimesomea shule hizi za hapa, nimesoma Denyenye Primary School.
Aha.
Nikagusa Likoni Primary kidogo. Baadaye nikaenda nikapelekwa nyumbani kwa nyanya yetu huko Samburu, nikamalizia shule ya msingi huko. Kisha nikarudi town nikasomea shule ya Serani, Serani Boys.
Aha. Aha.
Tumeishi tu maisha ya umaskini, lakini kitu ambacho Mungu alinipatia ni bidii ya masomo. Nilifanya bidii sana katika masomo yangu yote kuanzia shule ya msingi mpaka shule ya upili na nikapita vizuri. Nilipopita vizuri nikaenda chuo kikuu nikasomea uhandisi, yani engineering ya maji.
Engineering, aha.
So pale ndo nilijifundisha mambo ya maji, mambo ya kuchimba maji. Nilipomaliza miaka yangu 5 ya chuo kikuu, sasa nikakataa kuajiriwa.
Aha.
Kwa sababu nilishindwa na kuajiriwa. Ni story ya siku nyingine.
Aha.
Nikataka kuwa independent. So nikaanza kuchukua kazi yangu ya kwanza, nilisimamia mtu achimbiwe kisima. Na gharama ya kuchimba kisima iko juu sana. Kuchimba mita moja, mita moja ni kama hivi.
Aha.
Mita moja ni 6,000.
Aha.
Mita moja ni 6,000. Sasa huyo mtu alikuwa ni sehemu ya huko Kwale County na alikuwa anachimba mita 200. Kwa hivyo inamaanisha ni 1,100,000 ya kuchimba kisima. Sasa kazi yangu ya kwanza kabisa nilipotoka chuoni nilisimamia ile kazi. Na kitu nilifanya kama broker. Nikamwambia kwamba tutakuchimbia kisima na 6,000. Lakini yule ambaye ako na mashine za kuchimba akanilipisha 5,000.
Aha.
Kwa hivyo nikawa napata 1,000 kwa kila mita.
Amen.
Baada ya kazi ile nikawa nimetengeza 200,000. Ndio kazi yangu ya kwanza. Nimetoka chuoni. Sasa unaona ni kazi ya siku 3 nimetengeza 200,000. Sasa nikatoka kule mara moja nikaja kanisani, nikaabudu, nikashukuru, nikatoa fungu la 10 na nikanunua viti 30. Hiyo siwezi sahau.
Hey, hey.
Nikanunua viti 30.
Amen.
Nikabariki nyumba ya Mungu. Nilikuwa kijana wakati huo sijaoa. Nikachukua zile fedha zimebakia nikapiga bati nyumba ya mamangu.
Aha.
Mzee wangu alikuwa ashafariki, mama alikuwa bado yupo, lakini nyumba yetu ilikuwa na makuti.
Aha.
Kukinyesha mvua tunasimama hivi mpaka mvua ishe. Sasa ile kazi yangu ya kwanza nikachukua fedha nikanunua mabati 60 nakumbuka. Wakati huo mabati ilikuwa rahisi, ilikuwa 650. Nikanunua mabati 60 nikajenga nyumba ya mamangu. Nilipomaliza sasa baraka zilianzia pale.
Amen.
Kwanza nimeenda kanisani nikanunua viti, pili nikaenda nikajenga nyumba ya mamangu asinyeshewe.
Amen.
Nakwambia Stella, baada ya pale nilikuwa yule ndugu tuliyemsimamia kisima, jirani yake akataka.
Aha.
Akasema kuna kijana fulani Mombasa, nikaitwa nikasimamia hicho, nikatengeza pesa. Kabla tutoke hapo mwingine anataka. So hivyo hivyo kutoka hapa kazi hii ile. Hivyo ndo nikaanza kubarikiwa. Nikafungua biashara zangu, nikafungua biashara ya shule, nina shule ya upili ambayo iko sehemu za ujamaa ambayo inaendelea mpaka leo.
Amen.
Sasa mimi si mwalimu, lakini nimeajiri watu ambao wanafanya kazi ile. Ni kazi yangu ni kusaini cheki tu na kwenda. So hizo ni baraka ambazo zimetokana na kushughulikia nyumba ya Mungu na kushughulikia wazazi.
Amen.
Na Mungu amenipa moyo wa ukarimu, nimesimamia wengi, nimesaidia wengi, nimepeleka watu shule. Shule yangu pale kuna watu nimesomesha ambao siwajui hata kwao, sijui hata wazazi wao. Bora mtu amekuja hana school fees, nampeleka shuleni, anasoma pale, anasomeshwa. So kwa yale yote na ule ukarimu na kule kusimama na kazi ya Mungu na kusimama na wazazi.
Yes.
Vitu vitatu naweza sema: kusimama na kazi ya Mungu, kuwa mkarimu kwa watu na wazazi wa kimwili.
Aha. Amen. Amen.
Muhimu sana. Sasa mambo haya matatu ndio yamenifanya leo niwe vile nilivyo.
Amen.
Na Nafikiri huyo ndio mimi.
Amen, amen. Kwa hivyo Mchungaji Moses, umeshaishi nyumba ya makuti ambayo mlikuwa mkisimama.
Kabisa. Mvua ikinyesha, inanyesha alafu ni ya udongo, so yale maji yanajaa pale, tulikuwa tunalala chini, so huwezi tandika, unakunja kunja zile tandiko, tunaziegemesha kwa ukuta na sisi tunasimama mpaka mvua ishe, alafu tuchote maji tuyamwage nje. Sasa hiyo usingizi hauji tena. Tunakaa tu mpaka kuche tunaenda. Hapa Likoni tu, si mbali.
Lakini here you are today.
Leo niko hapa.
Amen. Kwa hivyo yule ambaye anapitia kule nje unamwambiaje? Maanake ni kweli kwamba hii safari haijakuwa fupi, na najua kwamba umebana mengi, umepeana yale machache kwa sababu ya muda, lakini nimechukua hii moja ya kwamba kumbe hata nyumba mahali mlikuwa mnalala ilikuwa tabu, na kama ilikuwa inavuja, si hata meals pia huenda zilikuwa hazina mpangilio mzuri.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Lakini here we are today, we have a renowned person.
Yes.
Actually tunaweza sema ni legend in the sense that wakati historia itakapokuwa inaandikwa Mombasa patatajwa ama Pwani patatajwa mtu ambaye alitanguliza live recording.
Ndio.
Kumbe ni mtoto wa yule ambaye alikuwa mzazi wa kiume aliondoka, aliaga na mama akawashikilia, lakini huyo huyo ambaye alikaa kwenye makuti leo hii kuna kitu tajika kinaweza semwa na yeye na kinaweza andikwa kwenye kumbukumbu ya kwamba live recording zilipoanza zilianza na mtu fulani mahali fulani.
Ndio. Ndio.
Libarikiwe jina la Bwana kwa ajili ya hilo.
Ndio. Amen.
Naomba tafadhali sasa kwa dakika kidogo tu uweze iwapo kuna tune unapenda uimbe tu kidogo, alafu uweze kuomba na mtazamaji.
Okay.
Yeah.
Kuna wimbo ambao bado haujatoka, uko kwa hiyo live recording, taugusia kidogo tu. Naamini ya kwamba ukitoka watu watakuwa wameujua.
Amen.
Unaimba ibada hii ni yako. Ibada hii ni yako, ibada hii ni yako, na haya yote tunayofanya, ibada hii ni yako, ibada hii ni yako, ibada hii ni yako, na nyimbo hizi tunazoimba, ibada hii ni yako. Yaani ni kwamba ibada zote tunazofanya, nyimbo tunazoimba, utukufu wote ni kwa Bwana.
Amen.
Na mimi namtia moyo mtazamaji kwamba inawezekana na Mungu wetu ana nguvu. Nataka tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Nambariki mtazamaji ambaye huenda ikawa amekwama, huenda ikawa mambo yake hayaendi, lakini ninakujua wewe Mungu ni wa mambo yasiyowezekana. Leo hii kwa jina la Yesu uyatende yale yaliyo magumu kwa huyu mtazamaji. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka hivi leo ya kwamba kile kilichoshindikana kiwezekane na kile ambacho kilikuwa kigumu kiwe rahisi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Niwie radhi mchungaji, najua kwamba tumetamatisha, ila sikukupa muda wa kupeana social media handle zako ili kwamba tuweze kukufuatilia.
Okay. Haya. Niko kwa YouTube ambayo utatype tu jina Moses Tsuma Songs, zitakuja zote za Moses Tsuma. Majina ambayo natumia kwa social media zangu zote ni Moses Tsuma. Facebook ninapatikana pia Tsuma Moses Oware, niko na pages pale. Instagram pamoja na TikTok bado ni Moses Tsuma. Ukizitafuta utaweza kuzipata, na Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Amen.
Mtazamaji, natumai ya kwamba umebarikiwa. Natumai ya kwamba hata wewe umetiwa moyo. Huenda kuna kitu ulikuwa unapitia, ila kwa sababu ya ujio wa neema hii ya mchungaji mtumishi wa Mungu Moses Tsuma, natumai ya kwamba umepata kupokea kitu. Na tunapofika pale katika channel zake, kama ni Facebook mfollow ili aweze kuwa monetized. Sijui kama anakuwa monetized already, but all in all muongeze tu. Alafu pia katika YouTube acha tumpambe na yeye pia Akue zaidi, azidi kugrow. So it is my humble request ya kwamba huyu naye tuweze kumpamba na maua yake. Tunaona kazi nzuri ambayo ameifanya. Kwa hivyo basi ukiingia pale, make sure umesubscribe, alafu click the notification bell. Kinachofuata, like ile channel tu, alafu unavyofuatilia nyimbo, jinsi unavyo scroll, maana nyimbo pale ni za baraka. Unavyo scroll, ukikuta comment, ukikuta comment, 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 ili kwamba aonekane naye pia anafanya kazi. Basi libarikiwe jina la Bwana kwa ajili ya hilo.